Nacheka kama mazuri sio mazuri. TFF, hizi ndizo habari njema. Hmm? Muliro. Sikilizeni nyoa, sikilizeni wazalendo, sikilizeni. Muliro. Muliro. Nimeliona tamko lako. Umewaambia Waislamu kwamba sikukuu ya Idi hakuna kukusanyika. Kumbe mnaogopa. Na hii ni kwa sababu mmeona tamko letu la maandamano. Mnawazuia watu wasikusanyike siku ya Idi. Mnawazuia Waislamu wasikusanyike na familia zao sikukuu ya Idi. Unaelewa? Mnawaambia kwamba hakuna kufanya mkusanyiko, hakuna kutembea watu, kutembea makundi. Mnaelewa? Wewe Muliro. TFF tunakuja na tamko. Bado hatujatoa tamko, mmeanza kuogopa. Kumbe mnatufuatiliaga, eh? Mnatufuatilia kwenye vyombo vya habari, nyewe polisi mitandao. Kumbe mnajua kwamba watu wana hasira, mnajua TFF wameamua wanaandamana. Na hatuandamani tu, yani tunakuja kwenu. Tunaandaa maandamano makubwa nchi nzima na yatafanyika. Hilo mniamini. Hilo mniamini kabisa, litafanyika na yatafanyika. Yatafanyika. Sikizeni ndugu zangu Waislamu. Unajua nadhani hao watu kwamba sisi hatujasoma, TFF si wasomi. Mimi ni msomi. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 20 stroke 1. Inasema hivi: mwananchi wa Kitanzania ana uhuru wa kukusanyika na watu. Uhuru wa mkusanyiko unaruhusiwa. Katiba inaturuhusu. Sasa naomba nimuulize Muliro. Amesoma katiba? Ibara 20 inamruhusu Mtanganyika kufanya uhuru wa kukusanyika na familia yake, uhuru wa kukusanyika na marafiki zake, uhuru wa kukusanyika. Aya Muliro. Hiyo ni ibara ya 20 ya katiba. Naomba ukasome. Ibara ya 20 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inamruhusu Mtanzania kufanya mkusanyiko na marafiki zake na watu wake wapendao. Sasa hao Waislamu wamekosea, mnawanyima uhuru wa Idi kwa sababu yetu sisi ambao tunatangaza maandamano. Mnaogopa. Sikilizeni bana, watu wana hasira na nyinyi. Hilo mweke wazi, tunakuja. TFF pamoja na wananchi wote wanakuja. Hilo mweke wazi. Hilo mweke wazi. Na watu lazima waandamane kudai haki zao. Na hatubebi mabango. Tuna haki, kwa nini tunaandamana? Tunakuja kwa haki. Tunakuja na haki na hatukuji kuharibu mali za wananchi. Sisi wananchi hatukuji kuharibu mali zao, hapana. Tuna sababu kwa nini tunakuja kuandamana. Tunakuja kutangaza siku na sio kuongea tu. Maana sio kuongea. Sio kuongea. Mnajua mnatukosea, ndio maana mnawakataza wananchi, mna wasiwasi. Yaani hiyo tu nimetangaza kwamba jamani tunakuja na siku ya maandamano, tayari mmeanza kuchanganyikiwa, tayari mmeshaanza kurogwa. Yaani mmeogopa. Mnaogopa nini? Si nyinyi wanaume, si mna bunduki na risasi, mna kila kitu, mnaogopa nini? Acheni watu. Na mimi natangaza kama kiongozi wa TFF. Kusanyikeni, katiba inaruhusu kufanya mkusanyiko. Hakuna, katiba yetu inaturuhusu tukusanyike. Waislamu wote mna uhuru wa kukusanyika na familia zenu, kalieni bata, sherekeeni siku yenu ya Idi. Mpumbavu anaitwa Muliro hana nafasi ya kuwazuia nyinyi msikusanyike. Hiyo ni uoga tu kwa sababu maana tunatangaza maandamano. Mnaogopa nini? Sisi wanaume mna bunduki, mliua nyinyi ni wauaji. Mnaogopa nini sasa? Tunakuja. Na tunakuja kutangaza siku ya maandamano. Tunakuja kutangaza tarehe. Tumeshatangaza na ni maandamano ya taharuki. Mnajua wale wanangu, wananchi, si mnajua maadui zetu na kina nani? Si mnajua? Hatuguzi mali za wananchi kama TFF. Na hiyo siku TFF wote watakuwa barabarani. Na wananchi wote watakuwa barabarani. Waliofia wote watakuwa barabarani. Kama unajua ulifia ndugu yako watakuwa barabarani. Vijana wote wa marching watakuwa barabarani. Boda boda wote watakuwa barabarani. Kifo ndio kitatu ili tufe. Unajua nini? Haya mambo yote tunalipia kwa sababu mababu zetu. Mababu zetu wangepambania Tanganyika, damu ikamwagika, sisi hatungemwaga damu. Inabidi tujitolee sisi kwa ajili ya ndugu zetu waliokufa tarehe 29. Kwa hiyo sijui wanaogopa nini wapumbavu. Mnazuia watu kutoka kusherehekea siku yao ya Idi. Eti kwa ajili ya TFF, mnaogopa TFF. Eti wanaweza fanya jambo lolote, hakuna kukusanyika. Tutakusanyika. Wewe wananchi, ni mimi nimewaruhusu mkusanyike. Huo Muliro hajui sheria. Waislamu, sijajua nyinyi mnashabikia serikali ya Samia muuaji kwa nini? Kwa sababu yeye ananyima uhuru wa kukusanyika na katiba inaruhusu. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbovu. Hii tu mbovu na ubovu wake inatupa uhuru wa kukusanyika. Ibara ya 20 inamruhusu. Kwani si ni siku zao? Ni siku yao kusherekea. Siku yao ya Idi, wana bunduki, wana risasi, wana mishale, kusanyika. Mimi kama kiongozi wa TFF nimetoa amri mkusanyike. Kusanyikeni na msherekee. Asanteni sana. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale.
Bado mapambano, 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 bado mapambano, boda boda msilale, lale lale, boda boda msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, machinga msilale, lale lale, machinga msilale, bado mapambano. Vijana we, twende kazi. TFF, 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 Tanganyika Freedom Fighters. Naomba unisikilize. Kuna taarifa ya muhimu hapo, naomba unisikilize. Kuna taarifa ya muhimu, sikiliza. Alfajiri ya leo kuna kiwanda cha rasta kimechomwa. Nasema hivi, kimechomwa. Kuna kiwanda cha rasta cha nywele kimechomwa eneo la Buguruni. Eneo la Buguruni. Eneo la Buguruni. Kuna kiwanda cha nywele kimechomwa. Kimechomwa. Na waliochoma hicho kiwanda cha nywele ni polisi wa CCM. Naomba unisikilize. Issue iko serious. Na nitakwambia ni sababu gani. Nitakwambia ni kwa sababu gani wameamua kuchoma hicho kiwanda. Na hizo ni taarifa ambazo nimepewa na mtu mmoja ambaye ni polisi. Hapa tu amenitumia message Instagram. Sikiliza. Amesema hivi: polisi wamekichoma kile kiwanda cha nywele kwa sababu kuna wameona posti zikitembea mtandaoni ya kwamba TFF wanaandaa maandamano nchi nzima. Na wameona kwamba tunakuja kutoa taarifa ya maandamano, wameamua kuchoma kiwanda cha rasta cha nywele. Sikiliza, wameamua kuchoma kiwanda cha rasta cha nywele ili kuonyesha kwamba sisi ni waharibifu. Na sisi tumesimamia msimamo wetu TFF kwamba sisi tunasimamia mali za wananchi. Lakini wao wameamua kuchoma kile kiwanda cha nywele cha rasta ili kuonyesha kwamba sisi ni waharibifu. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo taarifa mzipuuze. Sio TFF wamehusika kwenye kiwanda cha rasta cha Buruni, cha Buguruni. Sio TFF. Waliohusika kwenye kwa kuchoma kile kiwanda, kukichoma kile kiwanda ni polisi. Polisi ndio wamekichoma ili kutuchafua sisi TFF na kuwachafua waandamanaji ambao tunajipanga kwa ajili ya maandamano. Sasa wameanza kuogopa. Wameanza kuogopa. Na hapa sijatoa tamko. Sijatoa tamko. Sijatoa tamko na nimesema kwamba hapa katikati na kuja kutoa tamko ni siku gani maandamano? Ni tarehe ipi maandamano? Tunapanga lini maandamano? Na ni maandamano makubwa yote ambayo yatahusisha wananchi wote wa TFF, watu wote na wananchi wote. Kwa hivyo wameanza kuogopa. Kwa hivyo wameanza kuharibu mali za wananchi, kuchoma vitu vya wananchi na viwanda ili kutuchafua sisi. TFF haijahusika kwenye kuchoma kiwanda cha Buguruni. Hilo nimelikataa. Ni polisi wamehusika Buguruni ili kuwachafua na kutuchafua sisi TFF ili tukose imani kwa wananchi. Kwa hivyo wameanza kutukosesha imani kwa wananchi. Sio sisi tumehusika. Ndugu zangu, hizo taarifa mzipuuze, ni polisi wamehusika kukichoma kiwanda cha Buguruni cha nywele. Kiwanda cha rasta ni polisi wamehusika. Hata wakanushe, ni polisi wamehusika. Hao ndio wezi tunawajua. Kwa hivyo wameanza kutuchafua. Sisi tumeshajisafisha, hatujahusika kwa hicho kiwanda. TFF hajahusika kukichoma kiwanda cha Buguruni cha nywele cha rasta. Hatujahusika. Hatujahusika. Na mkuna mwananchi ambaye amehusika ni nyie polisi. Polisi ndio mmehusika. Msituchafue. Asanteni sana. Na kuja hivi karibuni. Ushindi unakuja ndugu zangu. Ushindi unakuja ndugu zangu. Ushindi unakuja ndugu zangu. TFF twende kusonga, twende kusonga mbele. Twende kusonga. Mapambano ndio yameanza moto. Mapambano yanapamba moto. Asanteni sana.
Ndugu wananchi, napenda kuzungumzia swala la tume mbili zilizoundwa na Rais Samia. Nataka kubainisha jukumu la tume na mapungufu pia ya tume, kwa sababu tumeona mambo mengi ambaye sikutegemea kwamba ndio kazi ya tume. Tume ilikuwa na jukumu la kuchunguza ukweli na kuchukua maoni kwa wananchi, na ni kweli ilienda ikachukua maoni, ilitembea katika vijiji kuchukua maoni ya wananchi, lakini katika mazungumzo yale au katika kurejesha ripoti kukabidhi kwa rais, hatujaona yale maoni ya wananchi iko wapi. Yale maoni hayapo na hawajawakilisha kama walivyochangia wananchi. Hayo ni mapungufu, na ilikuwa na jukumu la kufikisha maoni ya wananchi kwa rais, Na ndio maana waliaminika na kuteuliwa ili waende wakachunguze wakabaini ukweli ni upi. Hayo ni mapungufu ambapo maoni ya wananchi sasa haijafika. Lakini ya pili, kuna swala la propaganda. Huko mbeleni kabla ya tume, kuna watu wakina Maulidi Kitenge, wakina Manyerere walizungumza propaganda na waliendesha katika channel zao za TV propaganda kuhusu Wamasai, maisha ya Wamasai, wanavyoishi, ardhi, wanyama, na kusema kwamba wanyama wameisha. Na ni kweli tume hii nilichokuja kugundua kwamba haina utofauti na Maulidi Kitenge, Manyerere, haina utofauti. Tume imelala upande mmoja. Kwa sababu gani? Tume kama itaendesha propaganda na kuweka picha za mifugo ambaye ni ya nje ya wilaya ya Ngorongoro, ni janga kubwa sana. Kama tume pia, tena tume iliyoongozwa na maprofesa, majaji, inaendesha propaganda ya kutuwekea mifugo picha jengeo wa mifugo ya nje ya wilaya hii, ni propaganda. Sasa nini maana ya kuunda tena tume? Kwa nini iliundwa basi? Walitumia gharama shingapi kwa kuzunguka katika vijiji vyote? Ni miezi mingapi? Si mwaka mzima wametumia gharama kubwa. Kwa nini basi hawakutosheka na zile propaganda za kina Kitenge? Na tungejua ni hivyo tu basi, kwa nini tule tena gharama au tutumie kodi ya wananchi? Ingali tume imelala upande mmoja, upande unaomuhusu aliyowateua kwenda kuwakilisha tume hiyo au kwenda kuchukua maoni. Kwa kweli mimi ningeona tu ni bora wasingeunda tume. Na ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji nchi ipate msimamo au mihimili isiingiliane. Ni ajabu sana tume ambayo kuna majaji halafu ikaenda kuendesha propaganda za kina Maulidi Kitenge, wakina Manyerere. Ni ajabu sana. Na kwa nini wanapotoa tathmini ya wingi wa watu wanaoishi Ngorongoro, kwa nini wasiseme pia kwamba wanaishi katika asilimia ngapi ya ardhi? Kwa nini? Sisi tunajua tunaishi 5% ndani ya 100%. Kwa hiyo 95 hatuishi. Lakini ya pili ambayo serikali inajikanyaga, kwa sababu tumesikia kwamba wanataka kulinda ekolojia, huku wakizungumza kwamba wanahitaji kulinda madini yaliyokuwepo, kwa sababu madini yaliyokuwepo Tanzania ni Ngorongoro ndio yanayotafuta katika ulimwengu mzima. Sasa ni unataka kulinda ekolojia au unataka kulinda madini? Serikali kuna sehemu mnajikanyaga. Ni busara sana, ni busara sana kama mngekaa na mngechukua maoni ya wananchi na mngefanyia kazi mahitaji yao. Mnaona kama sio ya msingi, bado mtakosea.
Asante sana. Hizo ni baadhi tu za maoni za wanaharakati ama kile kikundi ambacho kinajiita TFF, ambapo wamesema kwamba wanapanga maandamano na serikali imeogopa. Na kama ulivyomsikiza huo bwana ameweza kusema kwamba kiwanda cha Rasta ambayo iliweza kuchomwa pale maeneo fulani pale nchini Tanzania iliweza kuchomwa Na maafisa wa polisi, yani wameweza kuchoma kiwanda cha Rasta ambacho imeweza kuwaghadhabisha wengi pale nchini Tanzania, na sasa hivi wameweza kutoa taarifa na kusema kwamba wako ready na wako tayari kufanya maandamano hivi karibuni, na hiyo pia imeweza kutia serikali tumbo joto. So sijui una maoni gani kuhusiana na walichosema wanaharakati hawa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana.